Timu ya soka ya Mlalo United imeibuka kidedea katika fainali za ligi ya Shangazi Mlalo Jimbo Cup zilizochezwa katika uwanja wa Landai uliopo Mlalo Lushoto. Mlalo United walitakata katika fainali hizo baada ya kuifunga goli moja timu ya Shume katika mchezo ulioshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa wilaya Lushoto, huku mgeni rasmi akiwa ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Pauline Gekul. Goli la Mlalo lilifungwa katika dakika ya 40 ya mchezo na mchezaji machachari Wallace Kanyama ambaye aliibua shamra shamra kwa wanamlalo, huku mashabiki wa timu ya Shume wakibaki wameduaa wakishindwa kuamini kilichotokea. Kufuatia ushindi huo, Mlalo walikabidhiwa kombe, fedha taslim shilingi milioni 1 pamoja na medani, huku mshindi wa pili akiondoka na fedha taslim shilingi 500,000 pamoja na medani. Fainali hizo zilikwenda sambamba na fainali ya timu za watoto ambapo mtanange ulikuwa ni kati ya timu ya Mlalo na Dule, na Dule walichakaza Mlalo magoli 2-1, hivyo kuibuka washindi wa Shangazi Junior Jimbo Cup. Mashindano hayo yaliyotanguliwa na burudani mbalimbali ikiwemo Mdumange, Bongo Flava na Kidembwa yamepongezwa na wadau wa soka nchini, huku wakieleza kuwa alichokifanya mbunge wa jimbo la Mlalo Rashidi Shangazi kinastahili kuigwa na wengine ili kuboresha sekta ya michezo nchini kwa kuibua vipaji kuanzia ngazi ya jimbo. Nikiripotia Sheko TV Online, mimi ni Amran Shekoloa na nakusihi kuendelea kutufuatilia ili usipitwe na mambo mazuri ya ndani na nje ya Tanzania. Sheko TV Online, maisha kwanza.